Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni kukaribishe kwenye mahojiano na Ibrahim Maestro, mchambuzi wa soka, na hii ni baada ya kutokuwa online kwa muda mrefu kama mwezi mmoja hivi. Sasa hivi Mwananchi Digital tumerejea na tunarudi kwa nguvu zaidi. Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Mshukuru Mungu ni mwema. Kikubwa ni pumzi yake ambayo unaipata bure, hauilipii.
Kikubwa ni pumzi yake.
Kwenye hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, hakika Mungu ni mwema na tunaendelea kuwa vizuri. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja. Kubwa zaidi tutafanya round up ya matukio ambayo sisi kama Mwananchi Digital tuliamisi, lakini pia tutafanya mahojiano, uchambuzi kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, na hii kwa hapa Bongo tunaiita Mzizima Derby kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Lakini matukio mengi ambayo yalifanyika kipindi sisi tuko kwenye ban ya serikali, kulikuwa kuna mechi za kufuzu AFCON, Taifa Stars ikicheza dhidi ya Kongo na tukipoteza michezo yote miwili, lakini pia kulikuwa kuna mkutano mkuu wa Simba, kulikuwa kuna draw ya CAF kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kulikuwa kuna draw ya CAF kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambapo timu za Simba na Yanga zinatuwakilisha, Yanga ikiwa ligi ya mabingwa, Simba ikiwa katika kombe la shirikisho. Imefanyika CECAFA Under 20, Ngorongoro Heroes wanakuwa mabingwa wa CECAFA Under 20. Hii inatupa picha gani kwenye soka la Tanzania?
Of course kwa sababu ndio sehemu nzuri ya kuanzia kwenye football la kidunia. Sio nzuri kwa kusema kwamba labda ni kwa sababu ya age hiyo. Kuna age ya chini zaidi ya hapo, kuna 15, kuna 17 hapo competitive age.
17.
Lakini zaidi kwa sababu kama unapata mafanikio katika timu za vijana hizi, kwa sababu unapozungumzia youth ina maana ni under 20, under 21, under 23. Kwa hiyo sisi miongoni mwa area ambayo tumefaulu ni kwa mabingwa wa CECAFA, tunashukuru. But second, kwenda katika AFCON ya under 20, tuna hicho kitu kingine cha kushukuru. Nadhani kwa mara nyingine, mara ya mwisho tulifuzu kule Mauritania, if I'm not mistaken. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tunaenda kwenye showcase ya kidunia, showcase ya Afrika kuweza kutambulika kama na sisi nani. La msingi ni kubadilika kutoka kwenye kile ambacho tuli achieve kwenye AFCON ya Mauritania kwenye AFCON ambayo itakuja kufanyika, yani kwenye hii ambayo tumefuzu. Kwa hiyo one of the achievement kwenye football pia ya kimataifa kwa nchi yetu, nadhani kwenye timu zetu za vijana tumekuwa tukifanya pia vizuri sana. Though unaweza ukaona wachezaji wengi wanafanya vizuri kwenye timu za vijana, lakini wasikupe kikubwa sana katika soka la kubwa la kimataifa, kwa sababu bado huko pia panakuwa ni mbali sana. Na sio sisi tu Tanzania, labda tunaweza tuwa tuna mafanikio makubwa katika soka la vijana kuchukua ubingwa kama hivi kwenye zone ya kwetu. Lakini usifanye vizuri kimataifa, yani kwa wachezaji sasa mmoja mmoja, hata hao wakubwa huko, sijui Nigeria, sijui nani, Ivory Coast, Ghana, wameweza kuwa na wachezaji wengi kufanya vizuri mashindano makubwa ya under 20 haya under 17, but players ambao wengi wameshiriki katika mashindano hayo wakuti katika showcase kubwa za kidunia. Kwa hiyo yote kwa yote bado tunayo nafasi nyingine ya kuweza ku learn pale
Tulipokosea.
tulipokosea ili tuweze kusogea sasa pazuri zaidi hapo.
Yeah, ukiachana na hiyo pia kulikuwa kuna ngao ya jamii upande wa wanawake, JKT Queens wanakwenda kuchukua ubingwa na Simba Queens msimu huu kama wameachia ubingwa kwa namna moja ama nyingine. Hii ni progress nzuri kwenye soka la wanawake.
Tena sio kidogo, nzuri sana kwa sababu kwenye soka la wanawake nadhani kama ukiangalia haraka haraka achievement ni kubwa sana. Leo hii unapozungumza soka la wanawake, iangalie timu yetu ya taifa ya Tanzania. Currently ina wachezaji wasiopungua 13 ambao wanacheza mpira wa kulipwa. Si umeelewa hiyo? So mpira wa kina mama nchini unaanza kusogea mbele. Inawezekana ukiuangalia kwa wasiwasi unaweza ukaona ukajiuliza tuko wapi? But kidogo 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 tunasogea. Hizi mechi pia zinatuonyesha jinsi gani timu zimekuwa zina ushindani. Ligi ya nchi kwenye soka la wanawake imeonekana kama haina mwenyewe. If not Simba, leo unaona ni JKT. Hawapishani sana. Hakuna mtu ambaye anatawala moja kwa moja. Yani fluently bwana mimi mimi mimi, hapana. Unaona JKT wamekuwa na timu pia nzuri, ni timu ya taasisi. Hata Simba ni timu ya taasisi, lakini ni taasisi ya serikali ambayo of course ina kila kitu.
Simba pia nao kama taasisi nao wamekuwa wamejijenga kwenye timu yao kwa timu moja kati ya timu bora kushiriki mashindano makubwa ya Afrika, japo this time around hawakuweza kushiriki, lakini unaiona pia ngao ya jamii, ukiacha ngao ya jamii ya mwanamume ambayo yenyewe inafahamika kuwa na ubora wake, na sasa hivi kiasi fulani ngao ya jamii kwa upande wa soka wa kina mama pia nayo imeweza kupiga hatua.
Kwenye ligi kuu Tanzania bara pia yako mengi yamefanyika. Kuna baadhi ya timu zimeacha makocha wao. Kagera imemwacha kocha, Pamba imemwacha kocha, Namungo, Tabora United. Yote haya yamefanyika ndani ya mwezi mmoja. Tukiachana na hayo pia kuna Kariakoo Derby ambayo ilichezwa na Young Africans kuibuka ushindi. Gamondi anaenda kuifunga Simba Sport mara ya 4 mfululizo. Dabi hii kwako uliitazama vipi?
Derby of course ilikuwa ni derby kama derby nyingine. Preparation is the same same preparation, kwa sababu hii ni mechi ya siasa ya nchi, mechi ya dini ya nchi.
Yeah.
Leo kila mtu akizaliwa, if it's not Simba atakuwa Young Africans.
Yanga.
Kwa hiyo ni kwamba hii ndio kama dini ya nchi, ukiacha watu na dini zao, lakini in terms of entertainment, sherehe, starehe za entertainment, ina maana football ni biashara kubwa sana kwa Watanzania. Kwa hivyo ilikuwa ni moja kati ya dabi nzuri na kubwa, lakini don't forget kwamba hata safari za nyuma huko, miaka ya nyuma huko, Simba ashawahi kupata ushindi mara 4 mfululizo kama hivi unavyoiona Young Africans misimu mechi 4 mfululizo na wenyewe wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hizi dabi wenyewe unajua kuna wakati mmoja anakuwa yuko bora sana, mmoja anakuwa dhaifu, lakini kuna utofauti kidogo katika miaka ya karibuni.
Yeah. Niko down.
Huko wakati nadhani wanakumbuka wakati Simba akiwa bingwa mara 4, Young Africans hawakuwa na timu nzuri kwa kweli.
Yeah.
Lakini ukiangalia preparation kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga ni kwa sababu ni mechi ya nchi, culture, traditional game. Hii imetengeneza mazingira kuona kwamba unaweza ukawa na ubora sana alafu mtu akakuvimbia akaa tu ukashindwa kupata matokeo. Kwenye kipindi hicho nadhani Simba haikushinda zaidi ya mara 2. Yanga haikuwa bora hivyo kama Simba ilivyokuwa. But kipindi hicho wakati Simba sio kama imekuwa sio bora sana, ina wachezaji wazuri wakubwa. Kwa kiasi fulani Yanga wamekuwa wameimarika zaidi, lakini Yanga kwa kuimarika zaidi wametumia nafasi hiyo kuifunga Simba mara 4. Inakuonyesha kwamba jinsi gani wao preparation zao zilikuwa ni kubwa. Preparation kama preparation ya the way derby zinavyokuwa, Young Africans wamekuwa ni bora zaidi. Lakini ukiacha hiyo pia quality ya kwao pia nayo imekuwa bora, imekuwa ni kubwa sana, na wameweza ku maintain ile squad ambayo iko. Unajua ukikaa na squad muda mrefu una maintain ile quality ambayo inaendelea kubaki pale pale. So utake ama usitake, Young Africans wameweza ku maintain hiyo, na this is why unaweza kuona sio Simba peke yake wanapata matokeo makubwa hata katika mechi zaidi ya hizo. Uweze kuona hata sasa hivi unajua watu wanaojiuliza, oh, mbona mechi mabao machache? So 3 points sio la msingi, kwa sababu timu zote ambazo pia zinakutana nao zinacheza sana, wanasema ile compact football, kwamba unakaa katika area yako unahakikisha kwamba unawazuia hawa wasifanye uharibifu mkubwa, unajua. Kwa hiyo unawaheshimu, unakaa katika area yako hivyo. Hiyo ukiwaheshimu huwezi kupata vipigo vingi vikubwa. Ukitaka kufunguka ukacheza kama wanavyocheza wao na quality waliokuwa nayo, utakuwa unapotea. So nadhani ukizungumzia dabi na ushindi wake mara 4, inakuonyesha jinsi gani hawa jamaa wamekuwa na quality kubwa sana kuliko wenzao.
Unakubaliana na watu wanaosema kwamba huenda makocha wa timu za ligi kuu hizi tayari wameshamsoma Gamondi na wameshajua mbinu zake, ndio maana hata ule ushindi wa mabao mengi aliokuwa anaupata msimu uliopita, msimu huu haupati
Kumsoma na kitu kingine, kwa sababu ukitaka kusema wanabadilika ingekuwa wanashinda, lakini kilichobadilika ni kimoja tu, kwamba ni kupunguza idadi ya mabao. Sasa wewe ina maana kama ungekuwa umemsoma umefanikiwa, ungekuwa unamshinda. Lakini wameweza kumsoma kupunguza idadi ya mabao.
ya mabao.
Na kweli huko dakika wanasema tunacheza dakika 15, 20, 25 zote tunakaa katika area yetu. Unakaa katika area yako mpaka dakika 40, 45 mpaka 60. Ukifunguka watakuua. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo hayo ni kwamba kusoma ni kweli unaweza kumsoma, lakini je, unaweza kucapitalize kupitia ulichokisoma? Sasa kama unasoma basi mshinde. Kama huwezi kumshinda, hata kama anapata ushindi mwembamba, Bado hujamsoma vizuri.
Hujamsoma vizuri. Kiachana na dabi ya Kariakoo pia kulikuwa kuna dabi nyingine, El Clasico, Real Madrid Barcelona.
El Clasico against
Barcelona anaibuka na ushindi wa mabao 4-0. Watu wengi hawakutarajia hayo. Watu walikuwa wanadhani kama sio Real Madrid anashinda, basi hata kama inakuwa ni sare.
Of course ukiangalia unaona Madrid ni timu ambayo imekaa muda mrefu pamoja, right? Na ni timu ile ile ambayo unaiona imekuwa team strong. Umeona kina Vini leo miaka 4 inakwenda, sio 4 5. Kina Rodrigo, kina Camavinga, Jude Bellingham, unaona kina Tchouameni, kina Federico Valverde na nini, bado unaiona pia katika mafanikio ya UEFA Champions League, lakini unaiona pia katika mafanikio ya La Liga.
Jude Bellingham.
Kipindi hiki cha misimu isiyopungua mitatu minne bado Barca walikuwa wanaendelea kujenga timu, wanajitafuta. Sasa hivi Hans Flick amekuja na kitu tofauti kabisa. Kwanza ni kuamini vijana ambao wametoka La Masia. That's why uliweza kuona hata kichekesho katika baadhi ya vyombo vya habari. Zile wanasema headlines baada ya mechi ya El Clasico kwamba La Masia ifunga Real Madrid. It's because wale watoto ambao wametoka La Masia, kina Casado 17 years of age, wengine hapo ina maana between 17 years of age, kina Lamine Yamal mpaka kwenye 21. Ukiangalia kaka mkubwa anabaki kama sio goalkeeper Marc-Andre ter Stegen, basi ni striker Lewandowski. Na ukimwacha yeye kidogo alisogea kidogo anaweza kuwa ni Frenkie de Jong, lakini asilimia kubwa ni vijana ambao wametoka La Masia ambao they are playing without fear ya mtu yoyote, wanacheza tu football yao. Na ukimwambia, unajua moja kati ya sifa kubwa ya vijana wao wanaitwa, kwa sisi ambao tumekaa kwenye kazi za walimu, wanaitwa yes sir. Yani ukimwambia mazoezini njoo saa, ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Ukimwambia mazoezini njoo saa 10, yeye atakuja, hatakuja saa 10, saa 9 atafika saa 9 mapema sana atafika pale.
Anakuja saa 10. Anakuja nyuma.
So Hans Flick anakutana na watu ambao wapo katika era ya kukubali kila kitu. Ile to be a superstar, sijui kusema kwamba sasa hivi kwanza kupandisha mabega bado. Kwa hiyo they are stars. Unaona mtu kama Vini, watu wanamzungumza Vini wakati mwingine. Vini naye pia amekushaanza kuwa mtu wa kupandisha mabega. Na sometimes unaweza kuona kuna hizo ups and downs zinatokea. The way huyu kashasogea, unajua katika age fulani ya kujiona sasa mimi ni mkubwa. Lakini hawa bado hakuna mtu ali expect. Lakini ukiangalia game ya Champions League ya Bayern Munich against Barcelona, kwanza it was mwalimu yule yule aliyefunga Barcelona goli 8 amekuja upande wa pili akapindua matokeo akawafunga hawa goli 4. Ina maana yeye kalipa kisasi cha nusu yake, kafunga goli 4.
Nusu yake, yes.
Ni mwalimu huyu huyu ambaye amewahi kupata yeye mwenyewe kwenye interview zake anasema pamoja na kuwa ni Mjerumani lakini amepata elimu zake kupitia kwenye hiyo Dutch football, ni muumini wa watu kama kina Johan Cruyff na ile total football. Sasa ukiangalia Johan Cruyff ambaye pia naye alirithi kwa mtu mmoja anaitwa Rinus Michels, ambaye ni baba ama ni founder wa total football, ambaye ameitengeneza ile, unajua ndio emblem ya football ya Holland. Umeona? Sasa hawa kina Cruyff walikuja nao wakashika hiyo wakaadapt. Lakini ukiacha hao kina Johan Cruyff ambao wameweza waliadapt kutoka kwa Rinus Michels na wao wakaisambaza falsafa hii. Sio? Wameisambaza hii falsafa, imefika katika eneo kubwa. Ndio unaona kina Pep, unaoona. Pep naye na watu wake nyuma. Yeah, kachukua kina, amefundisha kina Vincent Kompany, kina Arteta, kina nani. Wote hao katika mazingira ya kawaida wameweza kutengeneza misingi ya kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kufuata sasa zile falsafa. So na yeye ni mwalimu ambaye ametengeneza mazingira ya kuwa ndani ya football ile ambayo ni total football. Ndio maana unaweza kuona leo Barca wanacheza kwenye style tofauti. They can score wakati wanafanya passing, sio hiyo tiki taka style, but they can score where they are making a kitu kinaitwa counter attack, ambao watu wengi walikuwa wanashangaa, vipi tena? Ni mchanganyiko wa mwalimu ambaye ana falsafa hizo za tofauti za Kidachi, ana falsafa pia hizo za Barcelona ambayo ni kutoka La Masia. Yeah.
Tumemzungumzia Vinicius Junior. Vinicius Junior ambaye ni Juzi kwenye tuzo za Ballon d'Or watu walikuwa wakidhani kwamba huenda akawa ndio mshindi wa Ballon d'Or, lakini mambo hayakuwa hivyo. Rodri wa Manchester City anaenda kubeba Ballon d'Or. Kwako wewe ulikuwa ukiiona nafasi ya Vinicius Junior kutoa tuzo ya Ballon d'Or?
Maybe hakuna mtu ambaye asingeweza ambaye anashindwa kutoa tuzo ya Ballon d'Or kama atakuwa amefanya vizuri, lakini mwisho wa siku don't forget there's a, kwa mfano nikupe mfano mdogo.
Vizuri.
Kama kuna tuzo zinaitwa Diana Award, sio? Nani ni owner wa criteria? Mwenye tuzo, right?
Mwenye tuzo, yes. Yeah.
Kwa hiyo mwenye tuzo anapokuwa ni owner wa criteria hawezi kupinga. Yeye criteria ya tuzo anasema criteria zangu ni 1, 2, 3, 4, 5. Do you understand? Kwa hiyo hizo criteria ndizo ambazo zinamfanya mtu ashinde. So wao wana criteria zao.
Yeah.
Hiyo French football inayo criteria zake. Ukifungua ukisema criteria za nani, za huyu mtu kuwa mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or, criteria zetu ni 1, 2, 3, 4, 5 ni hizi. Kwa hiyo hizo criteria ndizo ambazo zinamfanya mtu kuwa mwamba katika hizo tuzo. Hakuna kitu kingine zaidi hapo. So sisi wengine wote tutabaki katika ama tutatuama katika mazingira ya moja tu kwamba mwenye tuzo criteria zake ni hizi.
Moja.
Mimi siwezi kushindana na French Football Magazine kwamba wao ni tofauti na kile walichokisema, yani tuwatofautishe wao kwamba hapana, hizi tuzo litakuwa kwa mshindi ni fulani, because me I'm not the one ambaye nimetengeneza criteria.
Lakini kwa zile sifa tatu ambazo zilikuwa zinaangaliwa ambazo zilitoka na kwenye baadhi ya social media tuliona, Vini hakutosha kabisa.
Alright. Hakutosha ndio maana Rodri akawa, hakutosha ndio maana Rodri akawa. This is why, umeona, you can't say anything kwa sababu what I'm saying, criteria za kushinda tuzo zinamhusu mwenye shindano.
Okay. Mwenye shindano.
So French football anazo criteria zake ambazo pia zilisema kwamba why Vini hatoshi.
Yeah.
Lakini nikwambie kwa njia moja ama nyingine, one of the things pia zinazungumzwa ni kuhusiana na issues za discipline.
Yes.
Umeona baadhi ya matukio mbalimbali yanakuonyesha kuhusiana na Vini the way yuko.
Vini, yeah.
So ukijaribu kuangalia usione kama kuna ushindani ambao tofauti. Kwa mfano, nahodha wa Real Madrid Dani Carvajal alikuwa wa kwanza kumpigia simu Rodri na kumpongeza kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Why asiseme? Real hawakwenda katika tuzo. Why they know kwamba hakuna mchezaji mtu wao mmoja, timu japo timu yao imekuwa ni timu bora ya season.
Timu bora.
Lakini mwisho wa siku ukijaribu kuangalia Dani Carvajal nahodha amempongeza Rodri kwa ina maana yeye ndo naye amesema kwamba amekuwa ni mbaguzi. Ina maana yeye anambagua Vini. Eh? That's a question you have to fair play.
Hapana, hiyo ni fair play. Yeah.
Yes. So ishie hivi. Mwenye shindano ndio mwenye criteria.
Lakini tukiangalia issues za ambazo umezizungumza za discipline za Vinicius Junior, sio vitu ambavyo huwa vinafanyika kwenye mpira.
Kwa mfano, labo, kwa mfano wewe unacheza.
Eh. Tunaziona nyingi.
Kwa mfano unacheza. Sawa. Ukichezewa rafu and somebody akaja baada ya kumchezea rafu, wewe umeshamchezea rafu, alafu wewe ukaretaliate.
Yeah.
You know the meaning of retaliation. Ukafanya retaliation, ukarudishia, nani atapewa kadi nyekundu?
Ulirudishia. So umefanya makusudi.
Umeelewa?
Yes.
Mfano wangu uko sawa?
Yeah.
Mfano wangu uko sawa sawa?
Yeah.
Niko sawa?
Uko sawa, uko sawa.
Umelielewa kwa nini nakwambia hiyo?
Yeah.
Kama unarudishia ina maana utaonekana hivyo. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida tukubaliane kwamba discipline matters most kwenye kila kitu. Kwa hiyo kama sizungumzii kwamba discipline ndio zimefanya akose tuzo.
Yeah, kose tuzo.
But what I'm saying, Vini kushindwa kwake ni kwa sababu ya criteria za wenye shindano.
Yeah. Sawa, tukiachana na Vinicius, England kule EPL, Manchester United na kwenye mwezi wa 10 walifanya yao kumwondoa Erik ten Hag kwenye kikosi. Na hii mashabiki wengi wa Manchester United walionekana kuwa na furaha baada ya kuona hivi. Shida ya Manchester United kwako wewe, umeiona, umetazama EPL mara nyingi. Shida ya Manchester United ilikuwa kwa Erik ten Hag au kikosi chenyewe kina shida?
Of course, tena kwa sababu mimi nafanya matangazo kila siku ya mara week to week ya Kiswahili, every weekend ya English Premier League, na maana English Premier League naielewa vizuri jinsi ilivyo, lakini Inawezekana is one of the areas ambazo pia zinaiangusha Manchester United. Sio, unanielewa vizuri? Is one of the areas ambazo zinaanguka, yani ina maana area ya kiufundi pia ni miongoni mwa area. Umewahi kusikia interview ya Cristiano Ronaldo kuhusu Man United?
Yes.
Umewahi kusikia eh?
Yeah.
So wanasema pamoja na ukongwe wa Man United, lakini bado inakwenda katika dunia ya kizamani.
Yeah.
Siko unanielewa? Viko vitu vingi vimebadilika. Old Trafford ni ile ile, Carrington ni ile ile. Kwa hiyo ukimsikiliza Cristiano Ronaldo wakati dunia inabadilika, ungeweza leo mimi ningeweza kuambia United when na wao ni ile neno nimeshazoea kulisema kwa sisi wa Afrika kwa sababu ya miundombinu sometimes, vitu vingine vidogo vidogo, maamuzi mengine ya ajabu.
Yeah.
Anasema when the world going clockwise, Tanzania is going clockwise wakati huu tunasema hivi. Lakini when the world going clockwise, even Man United they are going anti-clockwise because everything is the same same.
Anti-clockwise.
To see, don't under, yani usi underrate ile interview ya Cristiano Ronaldo kwamba ilikuwa ni kitu ya kuishambulia club, lakini no, alichokizungumza ni bado itakiwa kurudi nyuma kwa bwana, kumbe kuna kitu ambacho kiliwahi kufanyika ambacho hakikuwa mpaka sasa.
Yeah. Kwa recall, yes.
Klabu iko na mwelekeo upi mpaka miaka ya karibuni?
Yes.
United unajua leo juzi hapo amekuwa na mkurugenzi wa ufundi.
Yeah.
Dunia nzima vilabu vyote vimeshakuwa na wakurugenzi wa ufundi wa kujua nani tafuta team, nani tafuta kozi. Leo hii unaenda Old Trafford hapatishi. Umeelewa? So bado pia nayaona malezi ya vijana pale Carrington na wachezaji wakubwa wanaokuja pale is different kinachoonekana. Angalia malezi ya wachezaji wakubwa, wamenunuliwa wachezaji wenye umri mkubwa kwa gharama kubwa.
Kubwa.
Angalia gharama za mtu kama Casemiro, age yake, which nenda kwenye club kubwa Real Madrid, si Barcelona, asajiliwi mchezaji kwa kiasi hicho cha pesa, asajiliwi. Na kwanza unapofika katika age hiyo unaanza kuona watu wanaanza ku offload.
Kwa flood.
Angalia juzi Toni Kroos anapoondoka. Of course anaondoka bado na moto wake, lakini je, unaendelea kumpaje contract?
Lakini kijiji lazima kiwe kina wazee.
Wapo kwa mfano pale Barcelona si yuko Ter Stegen na Lewandowski, sio?
Yeah.
Natosha.
Sawa, tukiachana na hiyo Kariakoo Derby pia tumeizungumza kufukuzwa kwa Erik ten Hag, ligi kuu ya ngao ya jamii ya wanawake tumezungumza jana. Juzi umechezwa mchezo wa ligi kuu Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, na ulikuwa ni mchezo wa namna yake, mchezo fulani hivi mzuri kutazama wachezaji wakionyesha viwango vyao, lakini ulikuwa ni mchezo wa nani anaenda kushika kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu, lakini pia nani anakwenda kuandika rekodi ya kucheza mechi 8 mfululizo za ligi kuu bila kuruhusu bao, kuwa unbeaten.
Ndio.
Young Africans ameweza kufanikia hiyo mechi 8 unbeaten, mechi 8 na clean sheet, kuingia kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi. Tumetazama kulikuwa kuna referee jana, kipindi cha kwanza kama alikuwa anatishia hivi, kadi 8 za njano zilitoka. Kwanza tuanze kwa kuzungumzia referee, performance yake ya jana ulionaje?
Sikuona kama kuna ubaya sana, makosa madogo madogo ya kibinadamu yalikuwepo.
Yes.
Sikuona vitu vya ugumu sana ambavyo vilikuwa vinatokea katika siku za karibuni. Of course nadhani alionyesha uwezo wake. Sidhani kama alikuwa na kitu kingine kibaya zaidi. Mambo mengine madogo madogo ya kibinadamu yapo, hamna mwanadamu akosei, lakini in general bado hakufanya vibaya sana. Hizo kadi unazosema ni kwa sababu tension ya game ilikuwa ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Na unataka tena unazungumzia kadi ya dakika 8, kadi za njano wa kina baadaye alishapata kina Ucho, kuja kupata kina Marouf Tchakei.
Khalid Aucho.
Tena mtu kama Marouf Tchakei nadhani alikuwa na bahati. Sababu nadhani baada ya kupata kadi Tchakei ya njano nayo kuna foul alomchezea Pacome. Kila mimi niliwaza kwamba ile is going to be second yellow card.
Yes.
Unaelewa? Lakini nadhani sijui kama mwamuzi alitumia busara.
Ukiangalia hata pia baada ya video Pacome alikuwa anaonyesha alivyokuwa anaumia.
Umeona hata replay kabisa, of course it was foul ya card. Tackling from behind.
Yeah.
Tena kwenye mazingira yale itakuwa ni kwa vyovyote ingeweza kuwa yellow card. Ingezidi pale ikiwa ina force kubwa na kuwa ni red card.
Red card.
Sasa ukijaribu kuangalia kwenye mazingira ya kawaida ingeweza kuwa hivyo. Kwa hiyo haya ni makosa madogo madogo ambayo yalikuwa. So ukizungumzia kuhusiana na issue ya mwamuzi na zile card, of course game ilikuwa na tension kubwa sana. Kwa mujibu wa swali lako la kwanza, game ilikuwa na tension kubwa na ndio maana kilitokea hicho ambacho umekiona.
Yeah.
Labda sasa sijui kuhusu mchezo sasa. Yeah.
Kuhusiana na mchezo dakika 90 zile vikosi vyote umevitazama.
Of course Singida Big Stars has players, wana wachezaji, but not team. Yani team is coming kidogo kidogo, isipokuwa wana wachezaji ambao wana determination ya hali ya juu, wako na quality nzuri, na naamini wanahitaji kukaa hata season moja mbili, alafu kama hawataparaganyika wana bonge la timu. Lakini kwenye game dhidi ya Young Africans, wao walikuwa ni nyuma ya Young Africans kwenye kila kitu, kwa sababu Young Africans hawakuwa na tension when they have ball, walikuwa wanapasiana kama wanavyotaka. Nadhani mpaka umeona ile game mpaka inakwenda kwenye dakika 70, nadhani na 5 na 6, Singida Black Stars hawakuwa na kona hata moja.
Hata moja.
Shot on target hazikuwepo hata moja. Hii inakuonesha jinsi gani Young Africans wote, na pamoja na Young Africans pia kupata kipindi kulikuwa kuna injury ya left back, back moja pembeni akalazimika kuingia Ibrahim Boka aliingia kwa Kibabage na Kibabage kaumia, ikalazimika timu kucheza na mabeki watatu wote mabeki wa timu ya taifa, Captain Bakari, Job pamoja na Baka.
Kwa Kibaba Gesi. Jobu, Ibrahim Baka.
Unaiona ni timu ambayo inacheza vile vile kwenye style ile ile kupasiana, na kuna baadhi ya wachezaji walikuwa nje. Kwa mfano mchezaji ambaye nadhani sasa hivi ukiangalia ile backbone ya Young Africans unaweza kusema huyu ni backbone. Max, he was not there, lakini bado ndani una Pacome very intelligent, una Chama very intelligent, una Aziz very intelligent.
Maxim pia. Unacha. Na Aziz Ki.
So hichi ambacho ulichokuwa unakiona ni unaona msingi mzuri uliojengwa na hii timu kwenye kipindi cha misimu isiyopungua 3 mpaka 4. Still wamelinda timu yao. Nadhani ulikuwa unaona kelele za mchezaji kama Aziz Ki akitafutwa kila sehemu. Wamelinda timu yao. Ametoka Joyce Lomalisa, alikuwa one of the best, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, lakini vipi aliyeingia?
Aliingia.
Si unaelewa? Wameweza kumaintain wachezaji wazuri, na hata waliotoka walioingia hizo nani nafasi, wameingia wachezaji wakubwa. Unaona bana, unaona anachokifanya Arthur Boka now. Lakini umeona competition jinsi ambavyo imekuwa kubwa between wachezaji wazawa na wachezaji wa kigeni. That's why unaweza kuona mchezaji kama Dennis Nkana anacheza fullback ya kulia, alafu unaona bado timu inakuwa haina pressure kubwa because around him amezungukwa na watu wa aina gani.
Anacheza kama fullback, yes.
Umeona? Kuna vilio vinaweza kuja, tuna striker gharama kubwa kama nani, kama Dube hafungi. Sawa. Je, timu inapata matokeo ipate? Timu inatengeneza nafasi itengeneze. Of course anaweza kuwa anatupa nafasi nyingi sana. I believe kuna siku akianza kupata goli ile nani yake ya kufunga itaanza kuflow yenyewe tu, kwa sababu sometimes mazingira na of course mechi 7 hujafunga goli, striker ambao unategemewa bado inakupa kila saa inakupa matokeo, lakini sio kama Yanga watengenezi nafasi.
Stress.
Umesema kuhusiana na timu ambazo unaiona Young Africans labda msimu huu zinafunga magoli machache. It's because hizo timu zote zinacheza kwenye mazingira gani? Mechi ya Yanga na Singida Big Stars, shambu nini ambayo nafasi kubwa ambayo uliiona sana kwa Singida wametengeneza? Lakini Young Africans unaona kuna kipindi unaona kuna double pass, yule Abuya akapiga mpira ambao umeokolewa na nani na Metacha.
Metacha
Pacome kuna sehemu kaingia watu wamefanya block, alikuwa anapiga watu wanafanya blocks. Kwa hiyo kuna unaingia unajua kabisa Yanga muda wote wanaingia kwenye sebule, wanasema ya Singida Black Stars. Muda wote tofauti na Singida Black Stars. Lakini kilichowasaidia pia Singida ni resilience. Sio? Intensity yao ya game imekuwa ni nzuri. So wanaanza kupata kitu kutoka hapo kwamba tunawaheshimu wao, tunakaa katika area yetu, kwanza tutumie nguvu, tunapambana nao jino kwa jino, wasitufunge. Then inakuja kitu kingine sasa, tukutoka kwenye area yetu kwenda, but wana wachezaji wazuri. Nimeona hata kuna Keyekeh alikuwa nje, of course ameingia ndani, unaanza kuona kuna mchezaji mmoja mmoja bora wa daraja lile la juu.
Keke, yeah. Akaingia.
There's a players kama Kamara, the one who came in pia kwenye second half, unaangalia ile pace yake, mfungaji bora nadhani wa ligi ya Guinea kama sikosei.
Kama rais. Ya Guinness.
Kwa hiyo nataka nikwambie bado pia na hawa wanahitaji time yao. Ikifika muda wakikaa pamoja watakuja kuwa na quality nzuri. Lakini kama watatengeneza mazingira ya kuanza kupunguzana kupunguzana kupunguzana, of course kujenga timu kunahitaji muda. Lakini what I see, this team ya Singida pia inahitaji kukaa season moja mbili, ikiendelea kuelewana, alafu itasumbua sana hizi timu kubwa. Though haina wafuasi wengi, lakini kuna watu ambao wako nyuma yao na wenyewe wanaweza kuwa push.
Wanaipush.
So to me nadhani still Ni lazima tu respect Young Africans, very very big team kwa sasa kiukweli.
Tunamuona Patrick Aussems alikuwa na Simba, tukaona aliyoyafanya na sasa hivi amerudi tena akiwa na Singida. Mechi za kirafiki kwenye pre-season nyingi kweli kapoteza. Amepoteza hata na timu za ligi daraja la kwanza, lakini tunamuona kwenye ligi kuu tangu ameanza mchezo wa kwanza mechi 8 jana ndo kapoteza dhidi ya Young Africans. Unaiona picha ya Patrick Aussems ku ile ya Simba kwa Singida?
Alafu Singida sio Simba sasa.
Singida sisi.
Ndio neno nalokuambia, Simba ina wafuasi wengi, pressure iko kubwa, msaada ni mkubwa kutoka ndani na nje. Yani in terms of wakapo wanapofanya preparation hawafanyi peke yao, unajua wanafanya watu wote wanaungana wanafanya preparation. Mpaka mchezaji anaingia ndani pale tayari anakuwa amerahisishiwa vitu vingi sana. Nadhani unanielewa. Tofauti na hiyo Singida. Kushindwa mechi, yani kupoteza mechi katika pre-season kwenye preparation ni kitu moja kati ya vitu vizito sana. Niseme ni vizuri kwa sababu you know sehemu gani ama area gani ni ngumu, mbovu zinanisumbua. Unapokuja katika ligi unaona kinachofanyika. Ni kipindi cha kujenga timu kwenye kipindi cha pre-season, hiyo kupoteza mechi matokeo huwa hayana nafasi. So of course unatumia wachezaji wote, unataka ujue anaweza kufit katika area gani, natafuta kutengeneza mfumo, nitatumia mfumo gani. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo yote yanakupa nafasi hiyo. Lakini ukizungumzia, ukifanya comparison ya Patrick Aussems wa Simba na Patrick Aussems wa Singida Big Stars, is two big different things. Yeah, Simba ni tofauti in terms of management and everything. Players ambao wanakuwepo, lakini kwa Singida Big Stars pia it's the same. Ni tofauti ya aina ya wachezaji ambao wako hapo, na hata management ni vitu viwili tofauti.
Tumekitazama kikosi cha Young Africans kilikocheza dhidi ya Singida na tunamuona Dennis Nkane anaenda kucheza kama fullback. Na tumeona mara nyingi Gamondi, kocha wa Yanga, kama sio huwa anamswitch position Dickson Job anaenda kucheza pia kama fullback. Lakini pale kwenye position hiyo tuna Kibwana Shomari, mchezaji ambaye amecheza hadi finali ya CAF Confederation Young Africans, anaenda kuwa mshindi wa pili kwenye mashindano haya, anarudi na medali hii. Dennis Nkane kucheza nafasi ya fullback na ni winga. Dick Jobu kutoka kwenye nafasi ya kucheza beki wa katikati kucheza kama beki wa pembeni. Hii ni wake up call kwa Kibwana Shomari, huenda labda anaonekana kama hatoshi vile Young Africans.
Kila mwalimu ana plan zake. Kila mwalimu ana mpango mkakati, unasema ndio mpango mkakati wa kwake. Yeye ndo anakaa na wachezaji week in week out. Uwanja wa mazoezi sisi hatupo, yuko mwalimu.
Mwalimu.
Yeye ndo anajua kwenye mechi husika ni nani ampange. Inachonisikitisha tu ni kimoja tu kwamba I don't believe kwamba Shomari huyu ambaye umempa sifa zake kwenye season hizo ambayo Young Africans ilifanya vizuri sana ikafika finali ya CAF Confederation Cup, alafu Shomari huyo huyo ambaye humpati na kwenye kikosi cha Young Africans hata kama labda kwenye bench ni chaguo la pili, anacheza kijana kama Dennis Nkane. Huwezi kusema Dennis Nkane hapaswi kucheza mbele ya Kibwana Shomari, pia naye utakuwa umtendee haki.
Mtendei haki, yes.
Lakini bado nadhani mwalimu kama mwalimu yeye ndio anayo nafasi ya kwenda kuzungumzia zaidi. Ukiniuliza maoni yangu, namuona ni mchezaji mkubwa, vijana ambaye anaweza kufanya vizuri sana, na kwa sababu amekwisha onesha anaweza kufanya vizuri, lakini ambacho ni cha ajabu hamuoni. Ndio maana nikasema sisi, mimi, wewe na mtu mwingine hatupo katika viwanja vya mazoezi ambavyo anaviongoza mwalimu Miguel Gamondi. Lakini ibaki kitu kimoja tu kwamba huyu ni mmoja kati ya vijana wazuri wa Kitanzania, wachezaji wazuri sana, lakini kilichomsibu ni mapito ya mpira.
Maestro, wewe umecheza mpira na umekuwa kiongozi kwenye mpira. Endapo unapokuwa na timu yako kama kocha, akitoka beki namba 2 anatakiwa aingie beki namba 2. Anatakiwa kuna wakati sio lazima, kuna wakati ni lazima kufanya hivyo.
Sio lazima.
Anavyotoka mtu fulani anatakiwa aingie mtu mwenye sifa kama ile ili aweze kufanya nini balance labda ya mechi na labda mifumo yako ambayo ulikuwa umeipanga iende vizuri. Lakini kwa Kibwana tunaona sio chaguo la pili, sio chaguo la tatu.
Wala tatu.
Situation kama hii ikimtokea mchezaji, kuna kitu gani kinakuwa kama ni effect kwake?
Of course anapata mchezaji kwa sababu mpira ni kazi yake. So anapata moyoni disappointment inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu Yuko pale kwa sababu ya kucheza na hapati nafasi ya kucheza. Na sometimes umeelezea kitu ambacho wakati mwingine kwa wakati unajua mwalimu Gamondi aliwahi kumpanga fullback Musonda.
Yeah.
Kuna kipindi aliwahi kucheza kwa mfano mechi ya Yanga na Mamelodi, nakumbuka Max cheza upande ule.
Akacheza full back.
Kwa hiyo unajaribu kujiuliza maswali. Ni nini kimemtokea kijana? Unashindwa kwa sababu bado tutabaki sote, hatutaki kulaumu. Sisi tuanza kuwalaumu, tunawalaumu wote hawa kwa sababu gani? Hapana. Tunachotakiwa kusema kwamba mwalimu ndiye yuko katika viwanja vya mazoezi na hawa vijana. Yeye ndio anajua kila kitu. So mwalimu anaweza akamfanya mchezaji aende juu, yani mwalimu anaweza akamuua mchezaji. Lakini always mwalimu anaondoka, wachezaji wanabaki.
Wanabaki.
Kwa hiyo inawezekana labda kama si chaguo la mwalimu Gamondi, kunawezekana akaja mwalimu mwingine akapata nafasi.
Kitu gani unamwambia Kibwana?
No, he's not to be disappointed kwa sababu he is a player ambaye bado umri wake ni mdogo. Kuna leo na kesho. Aendelee kupambana kwa sababu mpira ni kazi yake, yeye hawezi kukaa ofisini, amechagua mpira. Kwa hiyo to me nasema kwamba kama mchezaji atambue kwamba kuna nyakati ngumu huwa zinapita, zinakuja na kupita. Kwa hivyo kama zinakuja na kupita, basi awe mvumilivu, na iko siku uvumilivu wake. Sisi Waislamu ndio tunasema Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri siku zote. Kwa hiyo awe mwenye subira, lakini akiwa na subira huku akifanya mazoezi, iko siku ya siku ukasikia kelele zinapigwa, watu kwa nini hachezi? Mwalimu anavizia, atakuja kukupa nafasi, you're not kwenye kiwango chako. Umeelewa? Kama haupo kwenye kiwango chako, hiyo ndio siku ambayo utawapa watu wote waliokuwa wanasema maneno, kumbe mwalimu alikuwa sahihi.
Hautafanya vizuri. Yuko
Kwa hiyo umeniuliza kama nikitoka kuwa mchezaji, nimewahi kuwa mchezaji, nazungumzia sasa, naingia kwenye viatu, navaa viatu vya Kibwana. The most ni ustahimilivu, kwa sababu bado na umri wa kucheza. Ajiamini kwamba mimi na umri wa kucheza, kama nilicheza nilikuwa mbishi wa kucheza, nitacheza. Yeye seme tu nitacheza, lakini kusema nitacheza peke yake haitotosha. Anatakiwa kutimiza kila kitu ambacho kinamhusu mchezaji. Preparation matters most. Ni lazima ajiandae kucheza. Kujiandaa kucheza ni kufanya mazoezi, wala siogope.